Moja yani nashinda njaa na nyinyi mmewajaza jaza tu hapa hapa nyumbani. Ya subirieni vya kwangu vikinipanda na wapigeni vinyote visu vyote na nini nawapiga visu na nunua kamnyweso na watundika pale na kuwa najimwera mimi mwenyewe kabisa. Aka kameshanenepa kabisa, inaonekana kameshakuwa na mayai humo ndani. Siku nyingi siwakagui. Halo.
Halo kaka, za huko?
Ah, za huku ni nzuri, tamshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi nyie huko?
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba, samahani naongea na nani? Nimeitika tu.
Naongea dada yako Mary hapa.
Oh, da Mary. Za mjini.
Ni nzuri kaka, labda nyinyi huko mnaendeleaje?
Ah, sisi hatujambo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa, huko sisi ni wazima. Vipi yuko nyie, mnaendeleaje?
Ah, huko hali ngumu kaka, maisha ya mjini mimi amenishinda. Mimi nataka nije niishi zangu kijijini.
Karibu karibu dada yangu, huku wewe kwani umeua? Karibu njoo kakako, mimi nipo huku. Njoo. Njoo.
Asante kaka, mimi nakuja.
Ah, njoo, kwani umeshafika wapi? Kwa maana sielewi.
Mimi nishafika hapa Makere.
Umeshakuwa njoo njoo. Njoo, nipo nyumbani hapa na kishughuli shughuli hivi, njoo. Wewe si unapaelewa nyumbani?
Ah, sipakumbuki kaka, sijui utakuja kunichukua.
Ah, kweli kweli siwezi kulaumu, siku nyingi sana, miaka kijiji isha katika katika kweli. Usiwaze mdogo wangu, mimi nakuja hapo nikuchukue kwa kweli, nakuja. Ukai hapo hapo usitikisike. Siku hizi huku kwetu vijana wengi wameshajanjaruka, watakuja wakuibie. Tulia hivyo hivyo. Sawa?
Kwani uko mbali na hapa kaka?
Bali na hapo wapi? Mimi nipo maeneo nyumbani, nachukua boda tu hapo chapo na kufikia hapo.
Ah, nakusubiri.
Wewe tulia hapo hapo kwa homa agent, tulia hapo hapo. Vijana wa sasa hivi wanakuwa ni wezi, asikwambie mtu. Watakuibia ndugu yangu. Nani hivyo hivyo, sio haya afu tikisike.
Haya.
Baadaye niletee lawama mimi, nitakupiga.
Huwa.
Ash. Umenistua ishi.
Yaani pigo zako za ovyo sana.
Wewe mnakuja taratibu vipi?
Ah, safi mwanangu.
Vipi kwanza huko utokako?
Kwema. Safi pigo zangu leo. Nimetoa no wanamuita nani yule jamaa yako ule sijui siku ile akupatia liteni pale.
Nimesharifata hizi. Umeng'aa.
Maana kama una furaha furaha fulani hivi siku ile mwanangu. Leo nimekuona tofauti kidogo. Maana sijakuzoea kwenye hiyo hali lakini.
Hivi unajua kama mimi nina dada tena mzuri?
Una dada?
Nina dada ishi.
Dada gani?
Nina dada hivi dada yangu anakuja, yupo njiani.
Dada yako anakuja?
Utamuona.
Ah, mwanangu acha mautani yako kwanza. Dada yako una dada wewe?
Sasa mimi mpaka nianze kukufunulia yote mifumo kwamba mimi nikwambie kwamba mimi nina dada, utamuona.
Wala wewe sasa hivi amefikia wapi?
Nani yeye?
Dada yako.
Yupo Makere.
Sisi tunaenda kumchukua kule.
Yupo hapa nyumbani peno hapa juu, tunaenda kumchukua ishi. Haya, haya, twende huko.
Fresh mwanangu. Tena nikamwona dada yako.
Kaka, huu ugali ni wa lini?
Hivi hapa ni vya kulisha tu mifugo yangu.
Hiki si kiporo kabisa kaka hichi.
Una watu wanavyoniangalia na kiugali cha juzi ulichokileta kaka.
Mbona unaniaibisha?
Sasa si ni vya kulisha mifugo ishi. Na wewe ndio umelianzisha wewe. Rafiki tu hivyo hivyo tu.
Yaani mpaka vya kuongea vimeniisha kabisa.
Sitaki tena siku nyingine uanzishe mada yako ya ajabu ajabu, wewe si ni wa kunishauria. Dada yangu umemuona?
Nimemuona dada yako.
Ehe.
Nzuri kabisa, afu mweupe na kimalaika.
Ushaona eh?
Eh.
Ehe.
Sasa huyu mtoto ni wa nani? Maana nimeona wanafanana fanana hivi. Yaani wamesukwa mtindo mmoja. Utafikiri mapacha.
Huyu ni mwanangu.
Ah, ni mwanao?
Eh, kamekuwa shika kubwa kweli.
Ndio mwana. Yaani mzuri kama mama yake vile.
Eh, eh.
Mtoto, mambo? Yaani nilikuwa najiuliza, huyu ni kaka yako au vipi?
Kaka yangu ndio.
Ah, maana nikiangalia, nikikuangalia wewe nikimwangalia na yeye, utafikiri sio kaka na dada. Maana mwenyewe nikimwangalia rafiki yangu Mr. Muha hapa, akikutana na mtoto, mtoto waga anaogopa. Yaani sura yake jinsi ilivyo mweusi kama nini, afu naangalia dada yake wewe mweupe. Mtoto umenyoka.
Tumbo ni bahari, yule ni kaka yangu kutoka yeye kisha mimi.
Kumbe ni vizuri kama ni hivyo. Ila unajua nimefurahi sana kufahamiana na wewe. Unaona? Karibu mtaani kwetu nini. Ila ukijisikia kitu chochote kile, kama kuna kitu kinakusumbua unaweza ukaniambia.
Sawa. Mimi nishakaribia, ni pazuri pia, nimepapenda.
Yaani mimi ndo rafiki yake na kakagu, yaani pete na kidole. Yaani ukimwona yeye umeniona mimi. Yaani kama Mungu jamani. Yaani mtu akikuangalia kama malaika. Ya mimi jina lako nalijua, nafikiri ndio hujanifahamu kwa hapo. Mimi kwa majina naitwa Pura, Big Pura au unaweza kuniita Echindo. Maana Echindo ndo maarufu sana hapa kwenye mtaa wetu.
Echindo.
Ya, ukisema Echindo ndo wapi yule kijana smart hivi, lazima watakuelekeza kwangu.
Jina nzuri tu.
Ya. Yaani wewe si kama baraka kabisa.
Ni vipi?
Safi.
Ni kwema?
Kwema.
Dada huyo.
Nipo kaka.
Naona mmetulia hapo.
Tumetulia hapo tunajadili moja mbili tatu hapa.
Naona.
Namuelezelezea mtaa wetu ukoje hapa.
Unaona?
Unajua kakako mimi gani furahisha sana. Bila yeye mimi sidhani kama ningekuwa nimefikia hapa kweli. Maana kuna kipindi fulani hivi niliwahi kupigika mwanaume, yani sina hata mia mfukoni. Kaka yeye unisaidia. Unajua kakako naye kidogo kishapiga vile vitu vyake vile. Kidogo.
Mnapiga story naona kabisa. Bwana, aka kadude kako ulikasaulikaga siku ile kama unakumbuka.
Mwanangu, niko fikiri nimepoteza.
Hujapoteza.
Yaani hapa iko sasa ni nyingine. Unajua mimi mzee wa swaga sasa nikatembea vitu na vitu tofauti na hivi.
Nakuelewa lakini sijisifie sana.
Ah, asante sana mwanangu.
Kwani hapa mna muda gani hapa kwa nyinyi?
Yaani kama dakika 10 tu hivi. Kwa hiyo kuna shida?
Dakika 10.
Eh.
Hamna shida.
Kwanza ulikuwa umeenda, mbona sijakuta?
Wewe vipi shi? Achana na mimi shi vipi? Kama nimetoka mimi wewe nakuhusu.
Ah, mbona simuelewi?
Kakangu muelewe tu. Ndo alivyo siku nyingine hivyo.
Basi sawa, mimi nafikiri nishakuja kuangalia. Maana kuna kaishu fulani ndio kafuatilia huko. Sasa nafikiri muda kidogo na kuenda hivi. Nafikiri tutaonana hata baadaye.
Basi karibu tena, hapa ndo nyumbani nimefika.
Kaka hapo nikwambie vizuri. Hivi dadangu, wewe yule unamjua vizuri kweli wewe?
Yule si rafiki yako yule tu kaka.
Rafiki yangu sawa, lakini yule ana sifa mbaya sana hapa mtaani kwetu yule jamaa yule. Usimwone vile na zile pigo zake, lakini
Kwani ana tabia gani?
Wewe ulijua kwanza uniulize nini kwambie. Sawa, ipo hivi, nikupe tu ushauri kwa maana siwezi nikakulaumu kivile. Yule jamaa yule. Yule jamaa ana sifa mbovu sana hapa mtaani kwetu. Yule jamaa yani anaenda anachovya chovya ovyo huko hapa kote mtaani. Wanawake hawa watatu wana mimba hivi. Wanne wana watoto wadogo. Jingizemo sasa na wewe uone moto.
Lakini kaka sisi hatujaongea chochote.
Hawezi akajileta hivi. Wa kwanza huyu wa kwanza babake simjui. Huyu naye unataka pia haja ya kudharisha hapa nyumba. Na huyu ukiingia tu mara moja imo huyu. Kwa hiyo ndio hivyo tu, ndio nataka nikusikie.
Sisi tulikuwa tufanye chochote kaka, wala hajaniambia chochote.
Sawa, hajakwambia chochote lakini ndio hivyo sasa. Ila mimi nimekupa tu tahadhari mbele ya vyote, mimi nawaangalia hivi.
Haya kaka, nimekuelewa.
Tajuana. Ewa ni vipi?
Fresh. Naitwa my friend.
Atuelewe chido.
Vipi unaelekea wapi?
Mimi ndugu yangu nilikuwa ninaenda kule.
Fresh. Au unaenda zako kule shambani kule?
Shambani wapi basi bana, achana huko.
Mimi kuna mambo kidogo ambayo tu discuss.
Vitu gani tena?
Nafikiri tungeenda kwenye kimvuli pale kidogo, maana hapo sasa kajua kanapiga.
Ni kwa kweli kweli kweli.
Ah, mwanangu, kwanza ni vizuri nimekutana na wewe hapa. Kuna jambo fulani nataka tuzungumze. Mimi kama wewe, kama marafiki tuliotoka mbali toka utotoni.
Mbona unajikanyaga kanyaga ovyo ovyo, unazunguka hivi, unasema hivi, unasema. Mimi najua tulitoka mbali sawa.
Ya. Unajua usije kuona vibaya, lakini najua sisi ni marafiki. Urafiki wetu tena hujaanzia hapa. Umeanza zamani kabisa. Yaani tangu tungali watoto wadogo. Kiukweli unajua moyo ukishapenda, unajua kuna vitu vingine vinakuwa vya kuvungia, lakini hichi lazima niongee. Kiukweli rafiki yangu Mr. Muha, mimi kiukweli nimetokea kuvutiwa na dadako sana tu.
Toka siku ile nakutana naye tu tunaenda kumpokea kule stendi. Kiukweli nitokea kuvutiwa naye sana. Sikupenda kufanya mambo chini chini maana labda ungenichukulia vibaya. Na nipo tayari tuvunje hata urafiki ili tuanze kuitana tu mabofu.
Eti tuvunje urafiki tuanze kuitana mabofu. Hivi wewe unajisikia unachokiongea kweli?
Sasa mwanangu, mimi nimekuja kukuambia ili ujue ukweli. Ujue mimi nampenda dada yako. Nakwambia wewe kwa sababu wewe ni kaka yake na una ukaribu naye pia na unaweza kumuelewesha kuhusu mimi. Yaani nataka ndio unisaidie kumwambia kwamba mimi nampenda.
Hivi lakini kwanza, lakini Echindo, fikiria kwanza na wewe, imagine. Yaani mimi wewe nikutume kwa dada yako. Hivi wewe kunituma mimi kwa dada yangu kweli wewe Echindo?
Sasa mwanangu, hapo nimeongea vibaya.
Achana na mimi. Yaani nilijua tu, nilijua. Haya, subiria. Unachokitafuta Echindo nitakuonesha, nishakwambia. Wewe na kunituma mimi kwa dada yangu wewe. Wewe, achana na mimi bwana wewe. Dada. Dada. Si nilikwambia, sikusema, nilisema tu ni lazima itakuwa hivyo.
Kuna nini kaka?
Kuna nini? Sawa, swali nzuri za kuniuliza. Hivi dada, mimi nilikwambia gaji siku ile kuhusiana na yule jamaa. Unakumbuka?
Eh, nakumbuka.
Hivi yule jamaa nilikuwa nipo kwenye mizunguko yangu huko, nikizunguka zunguka sinaelewa tena. Jamaa ananiona ananiambia eti nije nikwambie eti wewe eti kwa maana nakupenda. Ish.
Kaka ananipenda?
Ish.
Asante Mungu.
Ish. Unachekelea? Dada, unachekelea?
Ndiyo nafurahi.
Shi. Nilijua hapa nimepata dada kabisa mwenye mikazo yake, kumbe dada mikazo ni hamna, ni yapelekwa pelekwa mne. Yaani mtu from nowhere yule pale tu, na wewe nishakwambia sifa zake unakubali kabisa na unaonekana unatabasamu. Hivi wewe dada, kweli akili zako zinakukaa kweli wewe?
Sasa kaka wewe upendi hela?
Ila kama inaingia. Ila kama sasa subiri. Njoo. Sasa unajua ipo hivi. Jamangu ana hela. Yule pale ana hela, tena hela nzuri tu. Hapo vipi?
Hapo sasa ndo umeongea sasa.
Ehe, sawa. Sasa inabidi sasa mimi niende nikapange naye ili nyie mjue jinsi mtakavyofanya, kama mtatoka out mwende muongelee huko huko ya kwenu. Si unaelewa tena.
Sasa kaka na usiseme hivyo mpaka aje tufunge ndoa ndo vizuri.
Ishi. Masuala ya ndoa tena. Yaani inaonekana dadangu amezamia kabisa hemo mazima.
Simefurahi kaka, nimepata mchumba.
Tupige hela wewe bana, tupige hela hii.
Basi poa.
Hivyo ndo nataka kusikia. Hapana uniletee yako mambo ya ajabu ajabu, tupige hela. Na tupange njama. Niende nikamwambie huko kama atajileta sasa mwenyewe, mpige na niria out akununulie kwanza mavazi. Ung'ae mdogo wangu, si eti? Hivyo ndo navyotaka kusikia. Uende huko out mkaongee huko, muyapange, kama utamkubalia ni wewe, lakini sitaki masuala ya ndoa. Yule jamani kirwanzuranzu, masuala ya ndoa hakuna. Ila ukaze. Unaona unaonekana kama vile unaachia achia, ni kirahisi rahisi tu. Uanze kukaza na wewe ishi. Tumepanga hivyo, upangue sasa. Ngoja nirudi huku niende nikapangane naye.